Katika lango la Abetru, hatari hatari. La. Nadhani kwamba ni wasaa mzuri ndugu mtazamaji wa Moze Public TV. Matumaini yetu ni kwamba unaendelea vizuri. Pia sisi kama wana Moze Public TV tunakutakia heri ya mwaka mpya ya mwaka 2022. Hii ni Moze Public TV, ni kipindi chako pendwa cha soka kitaani, na leo kama ilivyo ada ya meza kitaani ya Moze Public TV, pia leo tupo hapa na tutakuwa na wadadisi wetu leo kitaani, ambaye leo nadhani si wageni sana, tusha kufanya nao vipindi mbalimbali na tukaahidi endapo kwamba jinsi gani ligi itavyoendelea hii inayoendelea sasa hivi ya Iyondo Itata Cup, tutaendelea kuwaonesha nini, tutaendelea kuwaonesha na kuwaeleza yapi yanayojiri katika ligi hii na taratibu nzima za Afren kutokana na ligi hii. Bila kupoteza muda, ni waweze kwanza kujitambulisha pia ili waweze kukaa vizuri, au sio? Kaka, mambo vipi?
Shwari shwari, kwema.
Nadhani kwamba watazamaji wa Moze Public TV wanatamani kufahamu jina lako tena.
Mimi ni MSB Hassani, admin wa kundi la habari za spoti. Mimi ni admin namba 2.
Nadhani leo pia tupo tena na admin namba 2 wa kundi la spoti Nyarugusu. Katikati kuna mwanakitaa pia leo kahudhuria katika meza ya kitaa, pia naye anatakiwa ajitambulishe ili apate kufahamika. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Majina?
Charles Dikapu.
Okay, tupo na Charles pia ni mwanakitaa ha? Pia mkono wangu wa kushoto kwa mwisho tunaye kaka mkurugenzi au si wa soka la kitaa la Moze Public TV. So na yeye pia ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Kibukila, ni mchambuzi wa grupu la habari za Sport Kambini.
Nadhani hao ndio wageni wetu leo ambao tuko nao hapa katika meza ya soka kitaa ya Moze Public TV. Bila kupoteza muda, nadhani ni wasaa leo tunaweza kuwa na mada mbili tatu zitokanazo na ligi ya Iyondo Itata Cup inayoendelea hapa kambini Nyarugusu. Nadhani hatua za makundi zimeweza kukamilika na sasa hivi timu 16 ambazo zimeweza kufuzu katika hatua ya 16 bora. Tutaendelea kuzichambua, tuangalie ubora wa timu zilizoweza kubaki na zenyewe zilizoweza kupita. Pia tutazungumzia swala la timu kuweza kupokonywa pointi. Kuna timu kadhaa ziliweza kunyang'anywa ushindi na kupewa timu zingine. Nadhani hapa niko na wachambuzi. Nadhani watatuelezea vizuri inakaaje, ilikuwaje mpaka ikafikia hivyo. Tayari meza yetu kama ilivyo, tunaanza. Ni kwamba ligi ya Iyondo Cup, Iyondo Itata Cup iliweza kufikia tamati wiki iliweza kupita, na nadhani timu 16 ambazo ziliweza kutolewa ratiba iliweza kutoka, huku tukiwa na timu hizo ni okay. Tuna SD, tuna Alliance, tuna DE Umoja, tuna Feba, tuna ABS Simba, tuna Miracle, tuna Sharp Boys, tuna RN Young Boys, JHD Sport na AB3. Nadhani hao ndio wanatu, na Bilombe pia, Baraka Mosa na Fizira pamoja na Asku O3. Hizo ndio timu 16 ambazo ndizo bora ziliweza kutinga hatua hizi. Tukianza kuelezea ni kwamba tumezisikia timu ambazo ziliweza kufuzu na zilikuwa katika kundi mbalimbali, lakini sana sana nikikumbuka kuna moja ya mahojiano niliweza kufanya na admin namba 2 tukaelezea grupu la kifo. Na hatimaye katika grupu la kifo kuna timu ambazo aliweza kuzimention kwamba ni lazima zitinge katika hatua ya nusu fainali, ya hatua ya 16 bora, ambayo ni aliipa nafasi Feba, pia kama sijakosea aliipa nafasi na Alliance, si ndivyo? Kwa hiyo nadhani kwamba kwenye grupu la kifo nadhani admin aliweza kuipa nafasi Alliance pamoja na Feba, na ndivyo ni kweli wameweza kupita hivyo, lakini tuanzie hapa. Ndilo ilikuwa grupu la moto, ilikuwa lina Alliance, ilikuwa na Regideso, ilikuwa na Feba pamoja na Manakali.
Nadhani tuliona matokeo yalivyo. Mechi ya kwanza Mana Kali aliweza kutoa sare ya 2-2 dhidi ya Feba.
Feba.
Regideso akaweza kumfunga Alliance kwa goli ngapi? Kwa goli 3-0.
3-0.
Ikaja mzunguko wa pili, Regideso akaweza kumfunga Mana Kali goli 1-0, huku Alliance akiweza kudroni 0-0 na Feba. Mechi ya mwisho ambayo hapa ndiko kuna utata, ndicho hichi kitu tunakuja kukizungumzia, ambacho ilikuwa ni mechi kati ya Regideso pamoja na Feba na pamoja na Mana Kali na Alliance, ambako Alliance aliweza kumfunga Mana Kali goli 2-1, huku mechi ambayo iliweza kumsaidia Alliance kuendelea, nadhani karata yako ilisaidiwa, naweza kusema ni kusaidiwa kisheria, ambayo iliweza kukamilika kweli kwa ushindi wa Feba kupata goli 2-1 dhidi ya Regideso, lakini mechi hiyo iliweza kuleta vurugu.
Na Feba Alliance.
Msimamo ulikaaje? Msimamo ni kwamba Regideso aliongoza kundi kwa kuwa na pointi 6, akifuatiwa na Feba ambaye alikuwa na pointi 5, huku Alliance akimaliza na pointi 4, alama 4, na Mana Kali akimaliza na alama 1. Lakini wengi nadhani wanaweza wakajiuliza, Alliance aliweza kupitaje kwenye kundi na yeye alimaliza ni nafasi ya tatu. Nadhani hapa ndipo tunatakiwa tuanzie na tuwaeleze mashabiki ambao wanaweza kufuatilia Moz Public TV katika soka kitaani ilikuwaje. Tunaanza na admin namba 2 kisha tutamaliza. Sheria ilikaaje hapa na kutokana na hali halisi ambayo iliweza kutokea kiwanjani.
Ndio. Mimi nianze moja kwa moja ni kwamba timu ya Regideso walifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mechi ile ilikuwa mechi yao ya kupata ushindi au ilikuwa mechi yao ya kwenda kukamilisha tu ratiba. Tuseme ni mechi ya kukamilisha ratiba. Hata wangefungwa goli 100, wangefungwa goli 2000, walikuwa washaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo baada ya kufungwa goli 2-1 na goli la pili ambalo wao walidai kwamba lina utata, goli ambalo lilikuwa ni goli zuri, ilikuwa ni penalty ya kweli. Mchezaji alopigwa kadi nyekundu kwanza mwenyewe alikubali maamuzi ya refa, akatoka nje, wala kuleta kelele wala hakuleta fujo nani refa hivi na hivi. Alifanya kupigwa kadi akatoka zake nje. Nani pena ikapangwa ikapigwa. Kupigwa kipa akachukua ule mpira tena akaurudisha kwa ule alopiga ile penalty akamalizia. Kwa hiyo pale hapakuwa kosa, ndio mashabiki wa nani wa Regideso wakapaniki mpaka kuja kutaka kumpiga nani refari wakati akakimbia zake, ndio akaamua sasa wamfuate Kibendera, ndio akamfanyia sasa Kibendera Operation Drago.
Kwa hiyo ainisho ni kwamba kitu pekee ambacho kiliweza kuiangusha Regideso licha kuwa kinara wa grupu hilo, kitu pekee kiliweza kumwangusha ni kile kitendo cha mashabiki kuweza kumpiga refari. Na tunakubaliana kwamba kabla ya kuingia kwenye uchambuzi, kwako ilikuwaje?
Wamekosea na hawajafanya kitu cha ungwana. Mashabiki wa Regideso walikosa subira ya kusema kwamba ina kwamba hawakujua kwa nini timu ilienda kucheza.
Ndio.
Ya, lakini laiti wangelijua wangeacha hivyo hivyo tu, kwa kuwa wenyewe walikuwa wanaongoza kundi na labda wangeendelea kuwa kwenye ligi na wangecheza hatua ya 16 bora.
Nadhani bwana admin ni kwamba katika utabiri uliweza kutabiri kwamba ulipatia kwa sababu Alliance ameweza kweli kufika kwenye malengo, lakini imeweza kupita kutokana na vurugu ambazo ziliweza kufanywa na timu ya Regideso. Light Regideso wangeweza kuweka tamati ya mechi bila kuleta vurugu, na naamini kwamba tayari Alliance tungekuwa hatuko nayo tena katika mashindano. Viwango vya timu vikoje ndani ya hii 16 bora kama nilivyotaja ile listi? Nadhani hiyo ndio tulikuwa tunakumbusha kidogo kutokana na utabiri wako ulivyokuwa.
Ndio.
Tunaachana, tunaingia kwenye viwango vya timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya 16 bora kutokana na nafasi ya kundi na jinsi gani imeweza kupita. Tunaanza huko.
Viwango vya timu aidha wale waliobahatika kupita 16 bora wote hawana viwango, wote viwango vyao viko sawa sawa. Kuna baadhi ya moja walipitishwa na sheria. Sheria ndio iliwapa nafasi mpaka leo wanafika kucheza 16 bora. Ina kwamba kiwango chake kilikuwa akimruhusu yeye kucheza 16 bora.
Nadhani kabla ya kuendelea unaweza ukatajia timu ambazo ziliweza kupitishwa na nguvu ya sheria kuliko matokeo.
Nafikiri Alliance alipita, R1 na alipita kwa nguvu za sheria.
Nguvu ya sheria.
Juu admin yeye anaweza akanisaidia
Ni hizo
Kuna zingine ambazo zinaweza kupita kwa nguvu ya sheria
hamna, ni hizo mbili tu.
hizo mbili.
Na kundi ambalo lingeleta ushindani tena ilikuwa ni kundi A, lakini bahati nzuri hizo timu zilipita tu kukamilisha ile ratiba, kwa maana kuna timu mbili zilifutwa.
Na
Zilitolewa kwenye kundi moja kwa moja, kwenye ligi moja kwa moja.
kwenye ligi moja kwa moja. Yeah.
Timu ya nani Muungano saba na Fundisho walitolewa kulingana na makosa ambayo walifanya ligi iliyopita.
Muungano saba na Fundisho
Kwa hiyo wakawa wametolewa kwa wakamilisha kwanza ile adhabu ambayo walipewa. Kwa hiyo ingekuwa labda eti hilo kundi ndio ningeona ningekuwa na nani sana, kwa sababu mimi naona Miracle ilipita, lakini Miracle haikuwa nguvu kabisa. Yaani walipita wapite tu, lakini mimi sikuona ubora wake uwanjani. Kwa sababu mechi nyingi kwanza amepita na pointi moja tu. Unaona? Kwenye mechi tatu amecheza mechi mbili. Sorry, najua amecheza mechi mbili. Alikuwa ameshacheza mechi tatu. Kwa hiyo alicheza mechi ya kwanza na Baraka Mosa.
Na Baraka
Wakagawa. Akaenda kucheza na SD wakaenda sare. Akaja akacheza na
na
Ebehe akafungwa.
akafungwa goli moja.
Kwa hiyo yeye kule alipita nile kwanza alipita na pointi moja tu vile au pointi mbili. Unaona? Kwa hiyo mimi nguvu zake nilikuwa sijajiona kwenye makundi, labda huko anaweza kajirekebisha, lakini kwenye makundi sikuona nguvu zake.
Nadhani kuna ubora wa timu kama ya Feba na yenyewe ambayo kiukweli na yenyewe upitaji wake na wenyewe uli kidogo umekuwa wa utata kutokana na baada ya vurugu, licha ya kuwa wamefunga magoli mazuri. Uwezo wa Feba katika hatua hizi za 16 bora kwako Kibukila, inakaaje nguvu ya Feba? Je, anaweza akatoboa hadi kwenda kwenye nane mpaka nusu mpaka fainali?
tutegemee hicho.
Tutegemee.
Yeah, tutegemee hicho kwa sababu Feba wako vizuri. Feba wako vizuri. Kwanza
Mafundi gari, twende.
nimpongeze kocha wa Feba kadri anavyopanga kikosi chake na kutokana na mechi anakuwa yuko anabadilika. Usifikirie mchezo aliocheza na Regideso ndo anaweza kuja kucheza na Alliance kwa mfano, sio. Tutegemee wanaweza wakatoboa kufika mpaka hatua nyingine.
Bila kupoteza muda tuangalie ambazo timu kutokana na ratiba ambayo kutoka Afren ambayo iliweza kutolewa na ndio mjadala wetu utakavyokuwa, ni kwamba mechi zinategemewa kuanza tarehe 11 hatua 16 mwezi Januari 2022. Huku tukiangalia mechi yetu ya kwanza itakuwa na SD Sport pamoja na Alliance ambayo mechi hiyo itapigwa katika dimba la E3. Mechi yetu ya pili kwa siku hiyo itakuwa ni Fizi Ra pamoja na O3 Aswe. Siku ya Jumatano tutakuwa na Feba atakuwa na ABS Simba. Hii ni dabi ya zone ya kwanza. Nadhani tumeona 16 pia tumepata dabi. Okay, itapigwa katika dimba la Yokohama MD. Okay, Jumatano mechi yetu ya pili itakuwa ni ya Bilombe na Baraka Mosa. Hapo sasa hilo wanasema kamseleleko. Hatujui lakini. Ijumaa mosi ndio ratiba itaendelea. DM moja na Kia Mtetezi, mechi itakuwa zone ya 9. Huku tutapata Miraki na Sharp Boys, mechi itakuwa Electro Baba Juma. Jumapili ambako 16 ambazo zinafanywa tamati zitakuwa na RN Sport pamoja na Young Boys. Hii nayo kidogo vute ni kuvute, japokuwa RN ndo hivyo tena. Itapigwa katika dimba la MD, huku tukimalizia na GHD akicheza na AB3. Mechi itapigwa katika uwanja wa zone ya 9. Tunaanza na mechi ya SD Sport na Alliance. Kutokana na ubora tumeangalia SD Sport amemaliza ni kinara katika kundi A akiwa na alama tuseme alama 9, si ndivyo? Baada ya 10 aliweza kumfunga Aben Simba goli moja, goli iliweza kufungwa na Zulu.
10
Akaweza pia kumfunga nani
na wale wengine wawili
na wale wengine ambao kiukweli ambao kidogo Alidona Mirake akaeneza pointi 4 hivyo.
Alidron na Miracle.
Hatimaye akawa kinara kwa pointi 10, huku aliyoko nyuma yake alikuwa ni ABS Simba akimaliza na pointi 9 kama sijakosea, 9 7 hivi.
9 7 7
Nadhani ubora wa timu na viwango ukoje? Anakuja kupambana na Alliance ambayo imeweza kupita kwa nguvu ya sheria.
timu
Hii kwako inakaaje admin namba 2?
Ndio. Mimi Niseme mechi zinatofautiana au kundi zilikuwa zinatofautiana. Unaona? Unaweza ukawa kwenye kundi ukakuta kwenye kundi lako kuna watu ni wako vizuri au kuna timu ambazo zimejipanga vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapita mle kwenye kundi au ukapitia nani bahati nasibu, lakini ukienda kucheza na nyingine timu ya kundi nyingine utakuta wale ambao walicheza vizuri kule, kumbe kule kwenye ile kundi yule jamaa kwenye kundi lake alikutana na zingine timu ambazo haziko sawa sawa. Inakuja kutokea mnakuja kufunga. Unaona? Kwa hiyo hizi timu mbili Alliance na SD Sport hawajawahi kukutana hata siku moja. Hawajawahi kukutana. Hii ndio itakuwa mechi yao ya kwanza toka nani timu hizo zianzishwe hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo uwezekano wa timu Alliance kumfunga SD upo na uwezekano wa SD kumfunga nani Alliance upo. Kwa sababu gani? Mimi ninavyoona SD kuna mechi wanaweza kacheza vizuri, lakini zingine mechi unaona wamepotea kabisa. Lakini Alliance wako nacheza kwa sababu wako napenda watoe kwanza ile aibu ya kusema kwamba wale wachezaji ambao waliwauza kwenye timu fulani wasionekane eti ndio walikuwa wanawabeba. Unaona? Tumewauza wale hivi watu wote macho ni kwao, wanaweza wakatoa wachezaji wanne wote kabisa. Hapana, tuangalie ndio timu gani. Lakini wao wako wale wachezaji ambao walibaki mle wako na jitahidi kadri ya uwezo wao wote ili wafute yale malalamiko ya wachezaji ya nani ya mashabiki wa timu hizo na mashabiki wa timu zingine, wayafute, waonyeshe kwamba eti hata sisi tumebaki hapa tuna kitu tunataka tufanye.
Kwake Celestine,
Nafikiri kwamba Alliance na SD kama kisi alivyosema admin ndio mara yao ya kwanza kukutana.
Unaweza uka switch ama
Nafikiri ndio mara yao ya kwanza kukutana, na timu ni timu mbili tofauti, hawakuwa kwenye kundi moja. Na Alliance kweli kweli wamejiosha kisha mchezo wa Regideso, mechi za kufuata wamejiosha, wamepigwa na Regideso, wamekuja huku wakadroni na Feba, wakaja huku wakampiga Mana Kali.
ndio.
SD walimpiga Abe tuseme, wakaja wakadroni na Miracle, lakini Miracle ilikuwa under performance, ila Alliance kutokana na kile tulichokisema kwamba wametoa fulani na fulani, timu inaelekea kuwa mwisho hii, kocha akajibadilisha, yani tuseme kocha alibadilisha mfumo, na timu zote mbili zina wachezaji wazuri, lakini kocha wa Alliance mimi namwamini sana, ni mtu ambaye ana mbinu.
Karata yako.
Karata yangu nampa Alliance.
Mimi nampa SD.
Nadhani tunaye mwanasoka kitaa, Bwana Charles, naye anaweza kuwa na maoni kwa sababu anavyosikia wachambuzi wetu wanavyodadavua kutokana na hatua 16 mechi kati ya Alliance pamoja na SD Sport. Wewe kwako Charles, karata yako unampa nani? Nani anaweza kafika katika nane bora kati ya Alliance na SD, nani anapita?
Yaani kwa upande wangu mimi naona Alliance inaweza ikapita kabisa.
Okay.
Alliance inaweza ikapita kabisa.
Alliance. Nadhani hii ni Moze Public TV na hii ni Soka Kitaa. Tunazungumzia hatua ya 16, ni nani aliweza kukumbana na mtu mwingine. Tunaweza kumalizia hapo, tunakuja mechi yetu ya pili itakuwa imemkutanisha kati ya aliyecheza fainali katika ligi iliyoweza kupita ya Kasanga Cup ambayo ni Asu. Anacheza na mtu ambaye aliweza kufikishia nafasi ya 8, kama sijasahau, ambaye ni Fizi Raha. Tuanze na Celestine. Vipi matokeo kwako wewe yamekaje kutokana na viwango vya timu? Asku tunaielewa, amemaliza kuwa nafasi ya pili nyuma ya Bilombe. Huku Bilombe akieneza alama 12, yeye akimaliza kama na alama 9 kama sijakosea, aliweza kupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Bilombe katika uwanja wa Etihad. Kwako vipi limekaje?
Kwanza Asku wako vizuri sana. Tukiangalia kisha mipira kufunguliwa Nyarugusu, kuanza uongozi wa Kino ala, nani Asku Otwa hawajashuka kiwango. Sasa ukikamata Fizi na Asku viwango vyao viko tofauti. Asku wako vizuri. Mimi naamini kwamba Asku watacheza mpira wa kiwango cha
Na matokeo halisi
moja kwa moja. Asku sitoenda mbali.
karata yako kutokana na udamvu wa mchezo, lakini tuamini kwamba ni mchezo.
Tukichukua udadisi wa ndani zaidi, Asku wako na wachezaji wazuri kuliko
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Umoja umoja, Asku wako nao wazuri sana kuliko Fizi. Lakini Fizi ndio ile tunasema mpira ni dakika 90. Mimi naweza nikasema Asku wako wazuri, lakini kufika uwanjani wakaniangusha. Ila mimi nina imani na Asku kwa sababu wenyewe huwa hawadharau mechi. Wanaenda kushinda. Wanaenda wanaleta ushindani uwanjani. Wenyewe hawana mambo mengi.
Matumaini yako ya vipi, Asku atacheza tena fainali ya pili mfululizo?
Inawezekana, lakini hapana, bahati haiji mara mbili
Bahati haiji mara mbili.
ya
Bwana Hassan, admin namba 2 wa grupu la Sport Nyarugusu, tumeiona Asku imemaliza nyuma ya Bilombe. Nadhani tuliangalia mechi ya Bilombe na Asku, ilikuwa ni mechi tough ambao Bilombe waliweza kulazimisha matokeo kutokana na ukubwa mpaka kufika kufunga goli moja la Kabwe ambalo limeweza kufungwa dakika kama ya 80 na kidogo hivi. Maoni yako kati ya Fizi Raha na Asku?
Maoni yangu ni kwamba mimi sijawahi kuona Fizi Raha anafunga Asku.
Ndio.
Washawahi kutana sana, lakini sijawahi kuona Fizi Raha anamfunga Asku.
Rekodi yao ikoje?
Rekodi ndo hapo kumbukumbu mpaka nikumbuke sana. Kwa hiyo na nikikumbuka itachukua muda. Kwa hiyo mimi naona Asku ataenda kumfunga nani? Yani hapo anapita bila wasiwasi. Ataenda kumfunga Fizi Raha kwa sababu nilishakutana na mashabiki tu wenyewe wa Fizi Raha. Wanasema ile timu hata kama wanatoka shambani tukutane uwanjani. Wako na jembe, wanaweka jembe chini, sisi tumejiandaa mazoezi karibia miezi miwili. Wanatufungaga tu. Kwa hiyo na kuona viwango kweli vya timu zote mbili, Asku wako vizuri.
Okay, ni kwamba karata zote zimeweza kutupa kwa Asku kwamba ataibuka na ushindi dhidi ya Fizi Raha. Hapa sasa ndo kuna mtihani hapa. Tunaenda kwenye dabi ya zone ya kwanza, ambazo zone ya kwanza tuna dabi mbili, tatu. Kuna timu tatu ambazo ziko zone ya kwanza. Kuna Feba, kuna Diwani Umoja pamoja na ABS Simba.
Na mtetezi. Tunasema wanasema mtetezi, bingwa mtetezi
Bingwa mtetezi, bingwa ambaye kombe hilo analo. Nadhani hapa ndipo kwenye mtihani hapa tunapomwangalia Feba na Dee tunaona ni mechi tafu, ambako Dee kidogo huwa hachomoki sana hapa, akicheza sana huwa ni drone. Kwa ABS Simba, mechi kati ya ABS Simba na Alliance na Feba inakaaje dabi ya zone ya kwanza, eh?
na Feba. Kwanza ni mechi ambayo iko pana sana kwa utabiri wa haraka haraka, baadaye mtu anaweza kuja kuonekana ati huyu jamaa vipi huyu.
Hebu nianze,
Lakini nafikiri kwenye ligi iliyopita Kasanga Cup walikutana, nafikiri hivyo walikutana na ABN achukua, nafikiri walichukua ushindi,
Walikutana. Abe aliweza kufunga Alliance na aliweza kufunga Feba.
aliweza kufunga Feba ya nafikiri hivyo kama sijasahau.
Yeah.
Nafikiri nani bwana admin ataweza kuweka sawa kama walikutana au la. Na tukiangalia kiwango cha bingwa mtetezi kwenye ligi iliyopita sio ndio kiwango ambacho wanacho sasa hivi. Labda wabadilike kwa kuwa wanaenda kwenye 16 bora, wako na kiwango cha chini sana. Sijue kwamba kwenye Kasanga Cup walitumia nguvu nyingi sana, afu hapa nguvu wanaona wapunguze makali wapumzike.
Ndio wachezaji labda wamechoka.
Nafikiria hivyo, lakini tukiangalia mchezo, nilivyoangalia mchezo wao na SD, ulikuwa huko chini. Kiwango kile tulichokizoea kwenye ligi iliyopita mpaka wakafikia kuchukua kombe, sio ndio kiwango ambacho wako nacho sasa hivi. Na ukiangalia Feba kama gisi nilivyosema, Feba ni watu ambao wanabadilika kutokana na mechi, anabadilisha kikosi. Kikosi ni kile kile, lakini mfumo unabadilika. Anaweza kuja na hii, anaweza kuja na 3-3, anakuja na 5-5, 5-1 kutokana na nani yake yeye kocha. Nafikiri Bebeto na Arabe ni wakocha wazuri, na mimi nafikiri Bebeto tayari alishawahi kupita hapa kwenye mkono wa ABN Simba, bingwa mtetezi.
ABS Simba ndio.
Sasa naona ni mchezo ambao utakuwa uko sawa kama Arabe akubadilisha mfumo na kikosi kile tulichokiona kwenye ligi iliyopita kije tena tukione kwenye hii ligi, mechi yao itakuwa mechi ya ushindani. Lakini akienda na kikosi hicho hicho tulichokiona kwenye mechi ya SD Sport, anawapa Feba ushindi.
Nadhani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kati ya Feba pamoja na ABN. Pia tusisahau kwamba ABN anaenda na ni Feba anaenda kucheza na ABN huku akimkosa kocha wake Bebeto, kwamba kutokana na utovu wa nidhamu, Kutokea kati ya mechi ya Regideso na Feba akaweza kupewa adhabu.
Bebeto.
Wanaelekea bila kocha mkuu, wanaenda kocha msaidizi. Na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukoje, umekaa vipi?
Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa wachezaji wa Feba na bingwa mtetezi hauendani. Wachezaji wa Feba iko na wachezaji wazuri sana katikati. Kuna yule mtoto wa aliyekuwa mwajiriwa wao.
Aliyekuwa mwajiri ya Wakilozo
Kuna nani, kuna Juma anacheza pembeni lakini anaingia mkatikati sana.
katikati pia na Alex.
Kuna John mtaalamu, kuna Alexi. John mtaalamu bwana ni mchezaji mzuri. Kocha kama atamwanzisha John, I say wako vizuri kuzidi bingwa mtetezi wale tuliowaona ligi iliyopita.
Nadhani ongezeko la Di Maria pamoja na Samueli ambao tu waliweza kukosekana katika mchezo dhidi ya SD Sport ambao waliweza kupoteza goli moja. Vipi imekaaje Di Maria na Samueli ndipo pia kuongeza nguvu kwake hadi namba 2 inakaaje hii?
Naam. Di Maria ana uwezo wa kuongeza nguvu kwa maana ni mchezaji mzuri na Samueli wote ni wachezaji wazuri na ndio wachezaji tegemezi ambao waga wana uwezo wa kubadilisha hata matokeo uwanjani. Kwa sababu wakiwa hata uwanjani waga ni chachu kubwa sana kusema hii timu inaweza ikapata ushindi. Kwa hiyo inawezekana wakiwepo kwenye mechi hiyo, kwa sababu anaweza akasema watakuja kumbe wakabana na majukumu mengine huko walioko. Wakija itakuwa ni chachu nzuri sana na mechi ndio itakuwa sasa imenoga zaidi sana. Unaona? Kwa maana hata Abena wenyewe kule kwenye timu yao watasema tumepata sasa. Yaani hapa hichi ndio tulikuwa tunahitaji. Na kuna wachezaji wengine wao sio hao wawili, kuna wachezaji wengine ambao walikuwa walisajiliwa, walicheza ligi iliyoisha wa kule mbele pale, ni wachezaji kama najua ni wa Tanzania wale. Na wao pia ni wachezaji wazuri sana. Unaona, nahisi kwamba mimi sijawaona kwenye hii ligi, sijawaona. Lakini hapa hivi wamefikia, najua watakuja tu.
Karata
Karata yangu hapo na hapa ABN. ABN nampa ushindi kabisa.
na Celestine alisema
Feba yeah.
nadhani meza ya duara huku karata zimetupwa tofauti leo, huku admin akisema kwamba kwake Abe Simba mtetezi ataonesha ubabe dhidi ya Feba, na mchambuzi wa katika grupu la Sport Kambini Nyarugusu yeye amesema Feba. Ni kipi kitachojiri? Nadhani kwamba Iyondo Itata Cup inaendelea kambini Nyarugusu. Nadhani tusubiri mpira dakika 90 na matokeo tutayaona.